Zamani TV, chaguo lako.
Langu jina ni Omar Msafwa. Ni mchezo mkubwa, mchezo mkubwa kwa sababu ukiwa unazungumzia fainali tunafahamu ni mchezo ambao kwanza timu zote zimefika, si kwa bahati mbaya, maanake zimepambana mpaka zimeweza kufika. Kulikuwa kuna timu nyingi sana kwenye mashindano, lakini mwisho wa siku zimebakia timu bora mbili ndio zinaenda kucheza mchezo wa mwisho. Ndio tafsiri fupi ya fainali, maanake timu zote mbili zimeweza kujiandaa vizuri, lakini ukiangalia hizi timu mbili, labda pengine tuanze kuangalia safari ya hizi timu zote mbili kuelekea fainali ambayo inaweza kupigwa, ambayo inatarajiwa kupigwa siku ya kesho. Ukianza kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africa, wao safari yao ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu ukiangalia kwenye safari yao ya mashindano ya CRDB Bank Federation Cup wameweza kuruhusu goli moja, nafikiri ni kwenye ule mchezo wa wale Hausan ya kule Highland, Southern Highland ambayo waliweza kushinda kwa goli 5-1. Kwa hiyo ndo mechi pekee ambayo waliweza kuruhusu wavu wao kugusa, lakini mechi zingine kama ya Polisi Tanzania nafikiri walishinda 5-0, robo fainali na Tabora waliweza kushinda goli 3-0. Ukija mechi ya nusu fainali dhidi ya HF, miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa ngumu haswa kwa upande wa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mechi ambayo ilifanya wasubiri mpaka dakika za nyongeza kuweza kupata goli la ushindi na goli ambalo liliwapa wao nafasi ya kufuzu hatua ya fainali. Goli pekee nafikiri tunakumbuka lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Ni mechi ambayo ilikuwa ngumu, lakini pia Young Africans ukiangalia kwenye mashindano yote mpaka sasa ni mechi 14 wamecheza pasipo kupoteza mchezo hata mmoja. Wameshinda jumla ya michezo 9, wametoka sare jumla ya michezo 3. Kwa hiyo ukiangalia statistically au takwimu unaona kabisa Young Africans wako bora. Ukija kwa upande wa Azam, na wenyewe safari yao haikuwa mbaya, walikuwa na safari nzuri kwa sababu na wenyewe nafikiri mechi ile ya robo finali ndo mechi ambayo waliweza kuruhusu wavu wao kufungwa. Walishinda jumla ya goli 4-1, na finali walicheza dhidi, nusu finali walicheza dhidi ya Coastal Union, miongoni mwa mechi ambazo tulitegemea ziwe tough, lakini Azam wakashinda kwa jumla ya goli 3-0. Walishinda huko nyuma dhidi ya Green Warriors pamoja na Alliance, nafikiri na Mtibwa Sugar kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hizi timu zote mbili zimekuwa zina safari nzuri huko zilikotoka, na ukija kuangalia pengine head to head, vijana wanasema vile walivyokutana kwenye mashindano haya ya CRDB Federation Cup, though before ilikuwa haitwi hivyo, ilikuwa inaitwa Azam Sports Federation. Kesho inaenda kuwa mara ya tatu, tarehe 2 inaenda kuwa mara ya tatu wao kukutana. Walikutana mwaka 2016, ilikuwa mwezi wa 5 pale Lupaso, mchezo ambao Young Africans aliibuka na ushindi wa magoli 3-1. Nafikiri tunakumbuka magoli mawili alifungwa na Mistambwe na lile moja lilifungwa na Deus Kaseke, wakati goli pekee kwa upande wa Azam liliweza kufungwa na Kavumbagu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo mara ya kwanza Young Africans alishinda goli 3-1, lakini ukija kwa awamu nyingine, awamu ya pili walivyokutana ulikuwa ni msimu wa 2021 2022 ambapo Young Africans alipata ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Kenneth Musonda. Tunakumbuka hii finali ilifanyika pale Mkwakwani, jiji la Tanga. Kwa hiyo tarehe 2 inaenda kuwa ni mechi yao ya tatu, wanaenda kukutana. Ukiangalia kwenye head to head, obvious bado Young Africans ni superior kwa sababu mechi zote mbili za awali ameweza kushinda. Lakini ukija ukiangalia pia kwa upande wa wachezaji ambao wameonekana kufanya vizuri kwa timu zote mbili, nafikiri Aziz Ki ndiye kinara wa ufungaji kwa upande wa Young Africans na ligi kuu Tanzania bara, lakini Clement Mzize ndiye kinara wa ufungaji kwenye mashindano haya ya CRDB Super Cup akiwa amefunga jumla magoli 5. Kitu ambacho unaamini pengine Mzize anatamani kuendelea kufanya vizuri kwa sababu inampa confidence, yeye ndo kinara, kwa hiyo anatamani kufanya vizuri ili achukue zawadi ya mfungaji bora wa haya mashindano. Wakati Stephane Aziz Ki naamini Bado ana shauku ya kufanya vizuri kwa sababu bado kuna tuzo moja ya MVP. Yes, na kila sababu ya kuingia kwenye hili kinyang'anyiro, lakini bado mechi ya kesho, mechi ya tarehe 2 inaweza ikatupa taswira nani anastahili bora, kwa sababu kuwa MVP sio hatuangalii magoli pekee kwamba wafunga magoli mengi unastahili kuwa. Ndio maana kuna nyakati MVP anaweza akawa defender. Last time nafikiri Premier League ya kule Uingereza Virgil van Dijk aliweza kuchukua. Azizi, kwa upande wa Azam, Feisal Fei Toto ndiye mchezaji ambaye unaweza kusema amekuwa na msimu mzuri zaidi kwa maana ya numbers. Ndo kinara wa ufungaji kwa upande wa Azam ukiwa na magoli 19, ndo alikuwa nafasi ya pili ya ufungaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na Kipre Junior nafikiri ndo mchezaji ambaye anaongoza kuhusika kwenye magoli mengi, yani tunaita goal involvement. Na magoli 9 ya kufunga na magoli 9, amini ana assist 9. Kwa hiyo unaona amehusika kwenye magoli 18. Kwa ukimtoa Feisal ndiye mchezaji ambaye anafuata kwa kuhusika kwenye magoli mengi kwa upande wa Azam. Kwa hiyo na mwalimu Dabo amekuwa anamtumia kama force number 9, nafikiri ni kwa sababu ya ubora ambao amekuwepo nao. Naamini inaweza ikawa ni fainali nzuri kwa sababu Young Africans wanatamani kuchukua kombe lao la nne la FA, wakati Azam wanatamani kuchukua kombe hili kwa sababu wamekosa Premier League, lakini Young Africans wanatamani kuchukua mara ya tatu mfululizo na pengine kuweka historia ya kuchukua vikombe viwili ndani ya misimu mitatu mfululizo. Hii fainali ambayo awali ilitakiwa ifanyike kule Tanzanite Complex Manyara, kesho tarehe 2 mwezi wa 6 inaenda kufanyika pale Zanzibar mbele ya mgeni rasmi waziri wa vijana, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Ni fainali ya aina yake, vita ya wachezaji hao wawili Feisal na Azizi, lakini pia Azam wanatamani kulipiza kisasi kwa maana ya kufungwa mara mbili kwenye michezo ya nyuma ya FA, lakini Young Africans anataka kulipiza kisasi kwa sababu kama unakumbuka mechi ya mwisho ya ligi Young Africans amepoteza kwa jumla ya goli 2-1 dhidi ya Azam. Kwa hiyo atakuwa anatamani asipoteze tena mchezo wa kesho. Lakini pia ukiangalia timu zote mbili nafikiri zimekuwa zina vikosi bora, na ndio maana hata ukiangalia kwenye Premier League wameweza kufanya vizuri. Young Africans despite ya kumtaja Stephane Aziz Ki, lakini Khalid Aucho miongoni mwa midfield ambao wamekuwa wanafanya vizuri kama typical defending midfielder. Mudathiri ambaye amekuwa ni controller wa eneo la midfield kwa Young Africans ni mtu muhimu. Ibrahim Bacca solid defender, Kwasi Yao Yao amekuwa ni fullback mwingine ambaye amekuwa na impact kubwa sana ya kutengeneza nafasi. Golini Djigui Diarra ameshindwa kuchukua tuzo ya golikipa bora kwa sababu ya kupishana clean sheet na golikipa wa Coastal Union, lakini huwezi ukaacha kuzungumza ubora ambao amekuwepo nao Diarra. Lakini kwa upande wa Azam pia ni timu ambayo imekuwa vizuri na imekuwa inaimarika kulingana na kikosi ambacho wako nacho. Defender kama Futes saizi amekuwa ndo story, namna ambavyo amekuwa very aggressive kwenye eneo lake la ulinzi. Pacha na Bangala, wakati mwingine Lusajo akija kucheza katikati amekuwa ni mtu muhimu sana Futes. Lakini Lusajo captain, hata ukimpa mbavu amekuwa ana deliver kile ambacho Dabo anatamani kukiona kutoka kwake. Eneo la midfield ya Kamiko nafikiri ni vile tu walio wengine wamefanya vizuri zaidi, lakini kama tunakumbuka alianza kusifika sana Akamiko, hapa katikati amepotea nafikiri kwa sababu ya ubora wa wachezaji wengine, lakini still bado Akamiko ni miongoni mwa top defending midfielder ambao tuko nao kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Feisal tushazungumza ubora wake, lakini Yahya bin Zaid nafikiri naye wengi wameanza kumuona chini ya Dabo ni kama almasi ambayo imesafishwa na sasa inang'ara. Amekuwa anafanya vizuri sana kwenye eneo la midfield kwa upande wa Azam. Sopu miongoni mwa wachezaji ambaye waga kuna story kwamba When it comes against Young Africans anakuwa bora zaidi. Nafikiri kumbukumbu inakuwa ni ile mechi ya Coastal Union dhidi ya Young Africans kwenye mashindano haya haya ya goli 3-3 kule Arusha, lakini Sop ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wanafanya vizuri. Sibrisila, pesi yake, uwezo wake wa kuadama defender nafikiri ni kitu kingine ambacho kinaongeza ubora kwa upande wake. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo nafikiri Watanzania na Afrika kwa ujumla tutashuhudia mashindano haya yakitamatika tarehe 2, lakini naamini tutashuhudia mchezo mzuri. Timu zote zinaweka mpira chini, zinacheza mpira mzuri. Timu zote zinajaza viungo, kwa sababu ukiangalia Young Africans tumemtaja Feisal, Nzengeli, Aucho, Mudathiri. Kwa hiyo kuna nyakati hao wote wanacheza, wanaanza kwenye mechi moja. Wakati kwa upande wa Azam pia kuna mechi unaweza kukuta akaanza Feisal bin Zaidi, Akamiko, Sopu na hata Kipre Junior. Mwalimu amekuwa anamtumia kama force number 9, lakini ukiangalia ni wing midfield ambaye amekuwa anafanya vizuri pia akitokea wide, lakini so far mwalimu amekuwa anamplace pale kama striker wa mwisho na amekuwa na score. Kwa hiyo ukiangalia timu zote mbili zina hizo quality players, lakini zimekuwa zina mpira wa kuvutia. Tunaamini inaenda kuwa fainali nzuri kabisa, fainali hii ya CRDB Federation Cup. Na uzuri tumeona mdhamini bwana ameonyesha kombe miongoni mwa makombe bora recent kutokea kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, ni hili kombe ambalo linaenda kunyang'anyiwa pale uwanja wa Amaan Complex. Ni kombe la viwango, kombe ambalo linavutia kuliangalia, na nafikiri kila timu baada ya mdhamini kuweza kulionyesha, kila timu, kila mchezaji ameshikwa na shauku ya kutaka kwenda kuliona akilishika yeye kama yeye kulingana na ubora na muonekano mzuri wa hili kombe. Kwa kweli kongole kwa wadhamini wa haya mashindano kwa kuongeza thamani ya haya mashindano. Langu jina ni Omari Msafwa.
Toka Zamani TV, chaguo lako.